بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la fiqhi. Tulishia katika mlango wa 9, faqra alif, na leo tutasoma faqra ya ba, salatul musafiri, sala ya mtu msafiri. Watashtamilu ala, na masala haya au faqra hii inabeba masala yafuatayo. Awalan, la mwanzo, qasru salati rubaiya, kupunguza swala zenye rakaa nne. Wa fihi masail, na katika hili la mwanzo yako masuala kadha wa kadha. Almas'alatu alula, suala la mwanzo, fi hukmi alqasr. Masala haya yanazungumzia hukumu ya kupunguza swala. Wanasema ahlul ilmi, la khilafa baina ahli alilmi, hakuna khilaf baina ya wanazuoni, hakuna khilafu baina ya wanawazuoni fi mashru'iyyati qasri as-salati ar-ruba'iyyati lilmusafir, katika kufaa qasri as-salati ar-ruba'iyya, kuzipunguza swala zenye rakaa nne, lilmusafiri, kuzipunguza hizo kwa mtu msafiri. Wadalilu dhalik, na dalili ya hilo, alquranu, dalili imekuja kwenye Qur'ani. Kuna aya katika Qur'ani inalitaja hilo. Wasunnatu, kadhalika dalili ya kupunguza kwa sala zenye idadi ya rakaa nne, kuzipunguza idadi ya rakaa zake, pia dalili imekuja katika sunna, hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal ijma'u, na dalili imekuja kwa ijma'i ya wanawazuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo tuna dalili ya Qur'an, tuna dalili ya sunna, na tuna dalili ya ijma', makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu. Amma al-Qur'anu, ama katika Qur'ani, fa qawluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa aya ya 101, anasema al-Maula al-Karim: wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru Wa idha darabtum fil ardi, na pindi mtakaposafiri ardhini. Idha darabtum fil ardi ay safartum, pindi mtakaposafiri. Lakini Allah akalitaja hilo la safari kwa kutumia ad-darbu. Daraba amepiga, yadribu anapiga, idrib piga. Idha darabtum, pindi mtakapopiga. Lakini pindi mtakaposafiri. Sasa safari kaizungumzia kwa kitendo cha kupiga, mtakapopiga katika ardhi. Kwa nini? Wanasema ahlul ilm, lianna almusafira, kwa sababu mtu msafiri, yadribu birijlihi wa birahilatihi ala al-ardhi, anapiga kwa miguu yake au hupiga kwa miguu ya mnyama wake kwenye ardhi huku anakwenda. Ndio maana Allah akasema hivyo, wa idha darabtum fil ardi, ile miguu yenu mnapokuwa masafiri, wasafiri kwa miguu, wako wanasafiri kwa miguu, mnapiga kwenye ardhi ndio mnaenda hivyo. Kadhalika wanyama wanapiga kwa ardhi ndio wanaenda hivyo, wanasafiri. Wa idha darabtum fil ardi, na pindi mtakaposafiri ardhini. Hapa huingia safari zote, iwe tumepiga kwenye ardhi, kwa maana tunasema ni safari za nchi kavu, au tumeenda kupitia juu ya bahari tumesafiri pia, au tuko juu ya anga tumesafiri pia. Kwa hiyo usiseme tu kwamba aya inasema fil ardhi, kwa hiyo haingii aliyepanda ndege, haingii aliyepanda jahazi. Wameingia pia. Anasema falaisa alaikum junahun, hakuna dhambi juu yenu. Falaisa alaikum junah, hakuna dhambi juu yenu. An taksuru minas salah, an taksuru minas salah, mkazipunguza minas salah, baadhi ya swala, kwa sababu imewekwa nunu herufi ya min, min ambao hufidisha at-tab'id, baadhi, sio zote. Na ndio maana wanasema ahlul ilm, Allah hakusema an taksuru salata, hakusema hivyo, kumewekwa min hapo, an taksuru minas salati. Min ina maana, kwa sababu angelisema subhanahu an taksuru salata, basi kule kupunguza kusingelikuwa kumedhibitika. Mtakaposafiri ardhini hakuna dhambi juu yenu mkapunguza swala. Kwa hiyo atakayepunguza magharibi ni swala ikaipunguza, wewe wamkatalia nini? Allah akasema antaksuru salata, na hii ni swala. Atakayepunguza alfajiri badala raka mbili akaswali moja akapunguza swala huyo, Allah anasema antaksuru salata. Tumefahamiana vizuri? Kadhalika atakayepunguza badala ya mbili akapunguza moja, akapunguza huyo. Kwa hiyo hakutodhibitika kule kupunguza ni kupi. Lau angelisema antaksuru salata, lakini alipoweka ile min ikafidisha maana katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu mtu huenda akadhani yapunguzwa swala kwa mujibu anavyoona yeye, mara huyo akaswali moja au akabakisha rakaa moja peke yake akaacha tatu kwenye rakaa. Kwa hiyo kuleta Allah herufi min, an taksuru minas salati, liyadulla dhalika ala anna alqasra mahdudun madbutun, juu ya kwamba kule kupunguza kumedhibitiwa, Haachiliwi tu mtu afanye anavyoona yeye kupunguza. Marju'un fihi ila ma taqarrara min fi'li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi. Kupunguza huko watu wakurejee waangalie alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake. Hiyo ni faida ya kwanza ya kuwekwa neno min, an taksuru min as-sala, hurejea faida hiyo katika mazingira hayo. Lakini pia kadhalika kuwekwa min, faida yake ya pili kwamba hii min, herufi hii ya Kiarabu na ina maana yake, na ziko min za aina nyingi. Kuna min hii na kuna min lil ibtida. Hii min ya at-tab'id, kharajtu min al-baiti ila al-masjidi. Min al-baiti, nimeanzia utokaji wangu huu pale nyumbani, nimetoka nyumbani. Min al-bait, kuanzia nyumbani. Kwa hiyo min yafidisha kuanzia katika min maana, katika maana zake min. Na kuna min inafidisha tab'id, baadhi. Dhahiri eh? Tayeb. Wanasema ahlul ilm kwamba hii min yufidu at-tab'id, hufidisha baadhi. Liyu'lama bidhalika, ili ifahamike kwa muweko huo uliowekwa kilugha, anna al-qasra li ba'd as-salawati al-mafrudati la jami'iha, kwamba huko kupunguza ni baadhi ya swala kama inavyofidisha min, sio swala zote, kwa sababu alfajr na salatu al-maghrib, swala mbili hizi hazipunguzwi. Swala zinazopunguzwa arrubaiya ni swala zenye rakaa nne, na kuzitoa kwenye nne kuzileta kwenye mbili, ndiyo punguzo lake, sio ukazileta kwenye moja. Dhahiri eh? Anasema wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junah, ay la ithma alaykum, hakuna dhambi juu yenu, an taksuru min as-salah, mkazikusuru baadhi ya swala, na hizo baadhi ya swala baadhi ya rakaa zake. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, kama mtachelea kufitinishwa nyinyi na kupewa mitihani na majaribu na wale watu makafiri, mkichelea mtaingia kwenye vita, basi punguzeni baadhi ya swala. Na kipande hiki cha aya kimepelekea kukapatikana ikhtilaf za ahlul ilm. Je, ruhusa ya kupunguza iko muda wowote au ruhusa ya kupunguza tunapokuwa tuna hofu kwenye vita? Ikaleta khilaf hii jumla. Wanasema ahlul ilm, wal qasru jaizun fi safari fi hali al-khawf wa ghayrihi, na kupunguza sala jaizun fi safar ni jambo lenye kufaa, sio wajibu. Jaiz, lafaa, fi safari, safarini, fi hali al-khawf wa ghairihi, katika mazingira ya kwamba watu wana hofu na mazingira mengine yasiyokuwa na hofu. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema lamma suila anil qasri, pale alipoulizwa kuhusiana na hukumu ya kupunguza sala, waqad amina an-nas, ilhali watu tayari wapo kwenye amani. Tupunguza nini ya Rasulullah kama hofu hatuna tena sasa hivi, Mapigano, hakuna vita, hakuna kadha. Aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliyemuuliza ni nani? Aliyemuuliza ni Umar ibn al-Khattab, kama zilivyokuja katika riwaya radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba ya Rasulullah, nini tena twakusuru swala wakad aminna, ilhali tayari sisi tupo kwenye amani. Akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu. Kupunguza huku kunakoendelea, hii ni sadaka amekupeni Allah, sadaka hii Allah amekupeni, faqbalu sadaqatahu, basi ikubalini, ipokeeni sadaka yake, endeleeni kukusuru mkiwa safarini hata kama hakuna vita. Hadith ametaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala nambari 686. Walianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu pia Mtume sallallahu alayhi wasallam wa khulafaahu, na makhalifa wake waongofu, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar al-Faruq radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Hawa dawamu alayhi, walidumu juu ya jambo hili la kupunguza sala wakiwa safarini. Na yeye Mtume ndiye aliyetuambia wa sunnatil khulafai ar-rashidin, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajidhi wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, ndio hawa al-khulafa al-arba'a, makhalifa wanne waongofu. Walianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam wa khulafaahu, na makhalifa wake waongofu, dawamu alayhi, walidumu kunako hali hii ipi ya kupunguza sala wakiwa safarini. Fa'an ibn Umar, kwani imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, qal, amesema Abdullah ibn Umar, inni sahibtu Rasul Allah, inni sahibtu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam fi safar, hakika mimi nilisuhubiana na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fi safar, safarini, falam yazid ala rak'ataini, hakuzidisha Mtume kuswali swala za faradhi kule safarini zaidi ya kuswali rakaa mbili kwenye zile swala za rakaa nne, hatta qabadahu Allah, haikuacha hii kuwa ni ada yake mpaka alipofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sahibtu Aba Bakrin, na nimesuhubiana pia na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, falam yazid ala rak'ataini, hakuzidisha na yeye zaidi ya rakaa mbili, hatta qabadahu Allah, mpaka alipochukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhakara Uthman, thumma dhakara Umar wa Uthman radhiyallahu anhum, kisha akamtaja Umar akamtaja na Uthman kwamba na wao kadhalika walikuwa hawazidishi zaidi ya rakaa mbili. Warawa Ahmadu an ibn Umar marfu'an, na amepokea alimamu Ahmad kutoka kwa Abdullah ibn Umar marfu'an, hadithi hii ikiwa imerufaishwa moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, inna Allaha hakika Allah yuhibbu, anapenda, an tu'ta rukhasuhu, ziendewe zile ruhusa zake alizoruhusu. Allah anapenda kama ambavyo anachukia. Anapenda matendo mema yanayoafikiana na yale aliyoyaweka katika sharia, anayapenda. Hii ni sifa yake. Anapenda amali, lakini pia anawapenda wenye kutenda amali. Na mapenzi Allah ni mapenzi yanayoendana na dhati yake, sio kama kupenda kwetu sisi, kwa kuwa kupenda ni sifa yake yeye na sifa zake hazifanani na chochote. Kwa hiyo tukisema Allah anapenda, si kama wewe unavyopenda, ni upendaji wa Mola ambao taliqu bijalali, mahaba yanayoendana na utukufu wake. Kwa hiyo yeye anapenda na yeye anachukizwa subhanahu wa ta'ala. Anachukia, anayapenda mazuri na anachukia mabaya. Kwa hiyo kupenda na kuchukia ni sifa mbili zimethibiti kwa haki yake subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani na Sunna. Katika Sunna ni kama hii hadithi mnayoiona hapa, na kwenye Qur'ani, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wenye kufanya ihsan subhanahu wa ta'ala. Yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa, anawapenda wale ambao wanaipambania dini yake wakiwa katika safu moja na safu na mshikamano, anawapenda hao. Inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, hakika Allah anapenda ziendewe ruhusa zake. Kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu, kama anavyochukia kuendewa yale maasi ya kumuasi yeye. Kwa hiyo hadithi hii ndani yake kuna kuthibitisha mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna kuthibitisha kadhalika upanafu au upana wa ukarimu wake, kwa namna ambayo kwamba anapenda kwa waja wake waziendee ruhusa alizozitoa, na kwamba yatakikana kwa mtu msafiri apokee ruhusa za safari alizozitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ndani yake kuna kuthibitisha kwamba Allah anachukia maasi. Na hadithi hii ameitaja al-Imam Ahmad na amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah katika Irwaul Ghalil. Hizo mbili ni dalili za nini? Za Qur'ani na Sunna kuthibitisha qasru salah, kupunguza kwa swala, kupunguza swala. Wa amma al-ijma'u, na ama makubaliano, falqasru, jambo la kupunguza swala, min al-umuri al-ma'luma, ni miongoni mwa mambo yenye kueleweka, min ad-dini bid-darura, katika dini kwa udharura wake na kwa ulazima wake. Waqad ajma'at alayhi al-ummatu, na wamekubaliana juu yake umma wamekubaliana juu ya jambo hili. Wa ala hadha, na juu ya msingi wa haya, falmuhafadhatu ala hadhihi sunna, tendo la kuchunga sunna hii na kuifanyia kazi, wal akhdhu bihadhihi ar-rukhsa, na kuipokea ruhusa hii kutoka kwa Mola, aula, ni jambo bora zaidi, wa afdal, ni jambo ambalo lina fadhila kubwa zaidi, min tarkiha, kuliko kuacha sunna hii na ruhusa hii. Bal kariha ba'dhu ahli alilmi, bali wamechukizwa baadhi ya wanawazuoni, al-itmama fi safar, wamechukizwa na tendo la mtu kuswali swala kamili safarini, akawa anaswali rakaa 4 kamili za dhuhuri. Hilo limewachukiza baadhi ya wanawazuoni. Akaswali rakaa 4 za alasiri, Safarini. Hilo limewachukiza baadhi ya wanawazuoni. Akaswali rakaa 4 za al-isha, hilo limewachukiza baadhi ya wanawazuoni, na baadhi yao wakaonelea ni wajib, wajib mtu ukiwa safarini kupunguza swala ni wajib. Baadhi wamewajibisha kama vile ahlu dhahir, ahlu adh-dhahir waliotoka kwenye madarasatu dhahiriya, wanaitwa ahlu dhahiri. Wao wameona ni wajib, wajib, maana usipokusuru swala safarini wapata dhambi, kwa hao ahlu dhahir. Pia na alimamu Abu Hanifa haya ndiyo maono yake rahimahullah, kwamba msafiri ni lazima apunguze swala. Wengine wakaonelea kwamba si wajib, bali ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, sunna imetiliwa mkazo, wewe safarini punguza swala. Anasema bal kariha ba'dhu ahli alilmi al-itmama fi safar, bali wamechukia baadhi ya wanawazuoni kuchukia jambo la kukamilisha sala safarini. Wadhalika, na sababu ya chuki yao, lishiddati mudawamati nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kwa uzito wa kule Mtume sallallahu alayhi wasallam kudumu, wa ashabihi, yeye na masahaba wake, ala hadhihi sunna, juu ya sunna hii. Ndio maana wakachukia baadhi ya wanazuoni kwamba nyinyi mtume mwenyewe kila anapokwenda anapunguza, nyinyi mna nini? Wa anna dhalika kana hadiyahu almustamirra ad-daim, na kwamba hilo ndio uongofu wake ulikuwa endelevu wenye kudumu, kiwa safarini anapunguza sala, alayhi salatu wassalam. Tumemaliza almas'alatu alula, hukumu ya kupunguza swala. Hukumu yake nini? Tukiulizwa tunasemaje? Tunasemaje? Kuna khilaf, wako waliosema ni wajib kupunguza swala safarini, kama nani na nani? Ahlu dhahiri na Abu Hanifa. Lakini jumhuri ya wanawazuoni wanaonelea nini? Ni sunna muakkada. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, fi tahdidi as-salati allati yajuzu fiha al-qasru, katika kuweka tahdidi kikomo, tahdid kikomo cha zile swala ambazo yajuzu kuzifanyia kasru. Je, ni swala zote au kuna swala tunazidhibiti tu? Wanasema as-salatu allati yajuzu fiha al-qasru hiya as-salatu ar-rubaiyya, swala ambazo hufaa kuzipunguza ni zile swala zenye raka nne. Wa hiya salatu adh-dhuhri wal-asri wal-isha, nazo ni swala ya adhuhuri, swala ya alasiri na swala ya al-isha. Wala tuqsaru salatu as-subhi, na wala haipunguzwi swala ya alfajiri ambayo ina raka mbili, haipunguzwi hii. Kwa nini haipunguzwi salatu alfajr? Wametaja baadhi ya ahli ilm kwamba haipunguzwi kwa sababu ndiyo swala pekee ambayo kisomo chake huwa ni kirefu kuliko swala zote za faradhi. Swala yenye kisomo kirefu ni salatu alfajr. Kwa urefu wa kisomo chake ndiyo maana ikabakishwa juu ya rakaa mbili zake, takhfifan ala nnas, kwa lengo la kuwahafifishia watu na kuwapa wepesi. Lau ingelikuwa ina rakaa nne swala hii na kisomo chake ni kirefu kama tunavyojua, bila shaka watu wangepatwa na mazito. Kweli si kweli? Nani anakumbuka kwenye sunna salatul fajri husomwa sura zenye Zenye urefu au zenye aya ngapi? Naam, kuanzia aya 60 mpaka aya 100. Aya 60 mfano aya, sura gani na aya 60? Tabarakalladhi na aya 30. Chukua sura yenye urefu tabarakalladhi mara mbili ndio 60 hiyo. Kwa hiyo bado imamu hajaenda kwenye ile sura yenye aya 100. Hajaenda kwenye sura yenye aya 100. Kapiga tabarakalladhi biyadihi almulku mara ya kwanza, kairudia tena mara ya pili, ana 60. Afukarukuu. Raka ya pili kapiga tabarakalladhi mara ya kwanza, karudia tena tabarakalladhi mara ya pili. Alafu uwekee watu raka 4. Nani ana kitabu Sifat Salati Nabii? Chukua mfano tu suratu Hud na aya 111. Suratu Hud. La, suratu Yusuf ina aya 111. Yusuf ina karatasi ngapi? 1 2 3 4 5. Karatasi 5 na robo kwa chapa hii ya Pakistani. Karatasi 5 na robo. Zimepeleka karatasi ngapi zitimie juzuu? 2 au 1, 5 6 7. 5 na robo haijafika juzuu. Karatasi 8 juzuu kwa chapa hii, kwa chapa Saudia karatasi 10. Manake juzuu kasoro karatasi 3. Raka ya kwanza hiyo. Raka ya pili juzuu kasoro karatasi 3. Tutakuwa tumetengeneza juzuu kamili na ushe. Nani atakayeweza atathubutu? Manake kama vile tarawehe, tusali tarawehe, tusali alfajiri kama vile tarawehe. Almuhim, ikakhafifishwa kwa watu, wakabakishiwa raka mbili hizi hizi kwa sababu ya urefu wa kisomo chake. Kwa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala akabakisha salatul fajri rak'ataini kwa sababu kisomo hurefuka ndani yake, ikabakishwa hivyo. Anasema wala al-maghrib, wala haipunguzwi salatul maghrib ijma'an, kwa makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu. Na kwa nini magharibi haipunguzwi? Nani ana jawabu? Kwa nini haipunguzwi maghrib? Limadha? Jawab, liannaha witru nahari, ni witri ya swala za mchana. Swala za mchana witri yake ni salatu al-maghrib. Anasema wala al-maghrib, wala al-maghrib ijma'an, ay wala tuksaru salatu al-maghrib, wala haipunguzi swala ya maghrib ijma'an, kwa makubaliano ya wanawazuoni. Kwa nini? Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashabihi min ba'dihi, na masahaba wake waliokuja baada yake. Waliqauli Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kwa kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Amesemaje Abdullah ibn Abbas katika hadithi aliyopokea al-Imam Muslim nambari 687? Anasema Ibn Abbas, farada Allahu as-salata ala lisani nabiyikum fil hadari arba'a wa fi as-safari rak'ataini. Farada Allahu as-salata, Allah amefaradhisha swala Ala lisani nabiyikum, kupitia ulimi wa nabii wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fil hadari arba'a, fil hadari arba'a, akiwa mtu katika makazi aswali raka nne. Fil hadar, yani yupo hadiran, yupo hadhiri, hajatoka katika mji wake, ndiyo maana al-hadar, kinyume na neno safar. Kuna hadar na safar. Wa fi safar, na safarini, yani kinyume na hadar, rak'ataini, kafaradhisha mtume raka mbili. Na kwenye lafdhi nyingine aliyopokea al-Imam al-Bukhari nambari 3935, nambari 3935, kwenye lafdhi nyingine ya Bukhari, thumma hajara, kisha mtume akahama kutoka wapi kwenda wapi? Maka kwenda Madina. Fafuridat arba'a, zikafaradhishwa badala ya mbili mbili zikawa nne. Wa uqirrat salatu safari ala al-awwal, swala za safarini zikabakishwa kwenye muweko ule ule wa mwanzo kipindi wako Maka, rakaa mbili mbili. Alipohamia Madina zikafaradhishwa zikawa nne, zikabakishwa mbili mbili kwa hali ya safarini. Tumeelewana hapo? Hadithi lafdhi nyingine hiyo. Farada Allahu salata ala lisani nabiyikum fil hadari arba'a wa fi safari rak'ataini. Anasema fadalla ala anna ar-ruba'iyya hiya al-maqsuda. Kauli hii ya Ibn Umar ikajulisha kwamba kumbe zile swala zenye raka nne ndizo zilizokusudiwa kwa kupunguzwa. Aliposema faradallahu salata ala lisani nabiyikum fil hadari arba'a, amefaradhisha sala Allah kupitia ulimi wa nabii wenu fil hadari, akiwa mtu kwenye makazi yake, si msafiri, arba'an, raka nne nne. Wa fi safari rak'ataini, na safarini zile nne zinakuwa mbili mbili. Dhahiri eh? Fadalla ala anna ar-ruba'iyyata hiya al-maqsuda. Kwa kauli hii ya Ibn Umar ikatujulisha kwamba kumbe swala zinazopunguzwa ni zile zenye raka nne. Kwa hiyo ishkali hapo imeondoka. Kwa hiyo hazipunguzwi swala za magharib wala salatu alfajiri, salatu subh.